Imebainika kwamba Sarah Wairimu, mkewe mfanyabiashara Tob Cohen, hatapokea chochote katika urithi wa mali ya marehemu Cohen licha ya maelezo kuhusu jinsi ugavi wa urithi wa Cohen kuwekwa siri. Imebainika kuwa nduguye Tob Cohen pamoja na watoto wao ndio watakaorithi mali hiyo. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Familia na mawakili wa Tob Cohen walifika katika ofisi ya wakili Chege Kirundi kwa minajili ya kufungua bahasha hii iliyo na urathi wa marehemu Tob Cohen, zoezi ambalo halikuhudhuriwa na Philip Murgor, wakili wa mkewe Sarah Wairimu Kamotho. Murgor badala yake akidokeza kuwa ataelekea mahakamani kupinga ugavi wa mali ya Cohen ambayo kulingana na waliozungumza nasi, Gabriel Van Straten, dadake Tob Cohen, atapata asilimia 50 ya nyumba ya kifahari ya Kitisuru, asilimia 25 ikiachiwa wanawe Gabriel, huku asilimia 25 iliyobaki ikifaidi watoto wa Bernard Cohen nduguye Tob. Kukosekana kwa jina la mkewe Sarah Wairimu kukiashiria kufungua ukurasa mpya wa mgogoro wa mali ya marehemu mahakamani. Wakili wake Philip Murgor amedokeza kuelekea mahakamani kupinga ugavi huo wa urithi. Murgor akishangaa ni kwa nini kumekuwa na haraka ya kufungua maelezo ya ugavi wa mali ya Cohen badala ya kusubiri mazishi yafanyike, akidai kuwa zoezi hilo lingesubiri angalau mteja wake asafishe jina lake mahakamani. Vilevile Murgor anasema alidinda kufika katika afisi ya wakili Kirundi kwa sababu hana imani na ukweli wa maelezo ya urathi ulioko kwenye bahasha hii. Hata hivyo, mawakili wa familia ya Cohen wameshikilia kuwa hakuna yeyote ambaye amehitilafiana na urathi wa Cohen, kinyume na madai ya Sarah Wairimu kupitia kwa wakili wake Philip Murgor. Aidha, wakili Kirundi anasema maelezo ya urathi huo utasalia kuwa siri ya familia.
The contents of the will are now known by the family. There were a few friends who attended the opening of the will.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.